Kwa wale waliotazama mchezo wa leo watakuwa wamejivunia sana kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wako. Umecheza na Giants ambaye anafanya vizuri sana ligi kuu. Binafsi umepoteza, lakini ulitarajia kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nashukuru kwa hongera. Na kubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama na tumepoteza. Mimi kama kocha wa TMA nawapongeza vijana wangu kwa kile walichokionyesha, lakini makosa mawili ya kipindi cha kwanza dakika ya 17 na 19 ya set pieces yametugharimu. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza vijana wangu na naamini tumepoteza mchezo wa leo, sio mwisho. Sisi tunajipanga kwa mchezo wetu wa championship.
Wachezaji wako wanapopata nafasi ya kukutana na hizi timu kubwa, binafsi wewe unawaambia nini kabla ya mchezo? Leo imetokea ni Simba Sports Club katika mashindano ya Serie B.
Kama ulivyoona nilichowaambia ni kama waonyeshe kile walichonacho na wameonyesha.
Unajivunia nini kwa wachezaji wako baada ya good performance kama ulivyosema, unawapongeza japokuwa mmepoteza mchezo wa leo?
Najivunia kucheza vizuri, lakini naumia pale kupoteza mchezo. Kwa hiyo hayo ndio.
Umeionja ladha ya Simba Sports Club, matamanio yako pengine TMA kuifikisha ligi kuu ili kuipata ladha kamili kwa timu mbalimbali. Wewe kama kocha sasa, tuambie hatua zako za mafanikio ziko vipi?
Mafanikio yetu kwenye championship kama tuko kwenye nafasi ya 5. Kwa hiyo na tunakimbizana bado kwenye resi ya kupanda ligi kuu moja kwa moja, na ukiangalia pale kwenye table sisi tuna pointi 41. Kwa hiyo hatuko mbali na wenzetu wanne ambaye wako juu yetu. Kwa hiyo naamini kama tutachanga karata zetu za mwisho kwenye mechi 8 zilizobaki, huenda mwakani tukaja kupata test nyingine zaidi ya hii.
Inawezekana?
Of course, yeah, why not?
Asante sana.
Shukrani sana. Nashukuru.